Mgeni rasmi ambaye ni makamu wa pili wa rais mstaafu, Mheshimiwa Balozi Seif Iddi. Nitambue uwepo wa mwenyekiti wa Zanzibar International Marathon ndugu Zanga, waziri wa Ofisi ya Rais, Uchumi, Kazi, Uwekezaji na Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, meneja wa Tigo Zantel, waziri wa biashara na viwanda, najua alikuwepo hapa. Nitambue uwepo wa katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, jaji wa Mahakama Kuu ndugu Salma na viongozi wengine wote mliohudhuria ikiwemo ndugu wanahabari. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habarini za asubuhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kwanza naungana na wengine kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kufika hapa, na tunaamini Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Bila ya kusahau pia nitambue uwepo wa watendaji wangu, kamishna wa idara ya michezo kupitia wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo ndugu Amei, na katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi kazi kubwa niliyotakiwa kuifanya na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ni kukukaribisha wewe ili wanahabari na waliohudhuria na walioko majumbani wana hamu ya kukusikia, unawaambia nini kuelekea kwenye tukio letu hili la Zanzibar International Marathon. Lakini kabla ya kusema ya kukukaribisha mheshimiwa, naomba uniruhusu kwa dakika chache na mimi nitoe salamu za wizara yetu ambayo ni mdau mkubwa katika masuala ya michezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera yetu ya michezo kwanza ya mwaka 2008 inaendelea kututaka sisi wizara pamoja na wadau wengine kuhakikisha tunafanya michezo kwa wote, lakini tunaandaa mashindano ya kitaifa na kimataifa. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwapongeza sana Zanzibar International Marathon kwa kuunga mkono jitihada za serikali ikiwemo kutekeleza sera yetu hii ya michezo kwa kufanya mashindano haya ya kimataifa. Kwa hivyo tunawashukuru na tunawapongeza na tunasema jitihada hizo na kazi hiyo iendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, vile vile wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia watendaji wetu wawili, kamishna wa idara ya michezo na katibu mtendaji, wamekuwa karibu sana na kamati hii kuhakikisha zoezi hili linakwenda vizuri, lakini vile vile kuhakikisha changamoto zilizojitokeza katika marathoni ya kwanza basi tunazitatua kwa kiasi kubwa na haziwezi kujitokeza katika marathoni ya pili. Sote tunafahamu kitu chochote wakati wa kuanzishwa kwake kinakuwa na baadhi ya mambo ambayo yanaitwa ni changamoto, kwa sababu Waswahili wanasema mwanzo mgumu, lakini pia Waswahili vile vile wanasema ujinga siku ya kwanza, siku ya pili ni ujanja, kwa sababu unakuwa ushajua. Kwa hivyo tunaamini kamati hii wamepata kujifunza mengi kupitia lile tukio la mwaka jana. Kwa hivyo sasa hivi wamepata kujua way to go, lakini ndio maana naamini wakaja na idea ya kutafuta mdhamini wa kudumu ambao ni Tigo Zantel. Kwa kweli tunawapongeza sana, hii ni jitihada kubwa kubwa. Hata sisi wizara kuna mambo mengi, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa hivi tunajitahidi kutafuta udhamini ili tuweze kwenda vizuri, kwa sababu tunafahamu unapokuwa na mdhamini wa uhakika basi mambo mengi yanakuwa yanakwenda kwa urahisi zaidi. Kwa hivyo hii ni jitihada mliyofanya kubwa na ni jitihada ya kuacha alama, lakini ni funzo kwa taasisi nyingine kwenye mambo haya, hasa ya kwenye michezo, kwenye matamasha ya utamaduni, kuweza kuwa na permanent sponsors kufanya. Kwa hivyo ni jambo kubwa la kupongezwa, na mimi nasema kwa lugha ya mjini, big up. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, niseme tu Mheshimiwa Soraga alikuwa ananitania kweli hapo, nikamnyamazia kimya. Anasema kwamba Premier League na Zanzibar International Marathon ni 1-0. Naomba nimwambie Premier League na Zanzibar International Marathon ni 3-0, kwa sababu juzi tumeenda kusign mkataba na PBZ, we are gonna have 3 billion for 5 years. Kwa hiyo tumejitahidi kweli kweli, na katika kila mwaka wataongeza, mheshimiwa mgeni rasmi, 10% ya walichokiahidi kwa mwaka. Kwa hivyo bado ni 3-0, lakini tutaendelea kwa pamoja kuweza kutafuta sponsors ili tuweze kwenda vizuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa kabla sijakukaribisha, niwaambie wadau wetu mliokuwepo hapa kwamba tunakabiliwa na sensa mwezi huo huo wa 8.
Tarehe 23. Kwa hiyo sisi tutafanya marathon kwanza, baadaye inakuja sensa. Niwaombe sana tuendelee kushirikiana, na wala haina haja ya kusema mpaka mpate tabu ya kumtafuta mtakwimu mkuu. Wizara yetu ya Habari, kwa mujibu wa kanuni na utaratibu, sisi ni wajumbe wa kamati kuu ya sensa. Kwa hivyo sisi ni wadau, tuna brochure, tuna makabrasha yote. Tunaomba kuanzia hiyo tamasha aliyosema ndugu MC ya Mercury na nyingine, mje mshirikiane nasi tupate kuitangaza sensa, na kwa kweli mtaendelea kuacha alama kama taasisi, kwa sababu mtakuwa mmetoa mchango mkubwa kuisaidia serikali kutangaza sensa. Tunajua ina umuhimu mkubwa na tunajua wananchi wengi wanatakiwa kushiriki tarehe 23. Kwa hivyo kuelekea kwenye Zanzibar International Marathon, katika kuwemo kwenye bango kama hili, lakini pia mkiwa mnaiimba imba sensa, kwa kweli hata mimi waziri mtakuwa mmenisaidia pakubwa, lakini mmemsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha watu wanapata wito. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka jana tulitangaza sisi wizara kwamba mwandishi wa habari yoyote atakayewin atapata kitita. Kwa bahati nzuri au mbaya, mpaka tunaondoka uwanja wa Amani hakutokea mshindi kwenye tasnia ya habari. Kwa hivyo tunaendelea kutoa wito kusema kwamba wizara inaendelea kujipanga. Mshindi wa kwanza kama atakuwa ni mwanahabari kwa kilomita zote 21, 5 na 10, basi atapata kitita cha shilingi milioni 1. Lakini vile vile kwenye baiskeli atapata pia kitita cha shilingi milioni 1. Kwa hiyo kwenye baiskeli tutakuwa na washindi. Nimeona ametangaza 30 na ngapi kaka Helef pale, kwa hiyo atakuwa mmoja, lakini na huku atakuwa watatu, kwa sababu katika kila kilomita atakuwa anatoka mshindi mmoja. Kwa hivyo wanahabari, ndugu zangu, mko hapa na nisikia vizuri, tujitokeze kwa wingi. Kama mazoezi hamjafanya, basi tuendeleze mazoezi ili tupate kuwa washindi, na wizara yenu ipo kwa ajili yenu, itawapa hicho kitita. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa kabisa, na ndo mwanasiasa anavyokuwa, mimi mara hii siendi kwenye marathon ya kukimbia au ya kutembea, mimi nitaendesha baiskeli. Mheshimiwa, mimi ni mwendeshaji mzuri wa baiskeli. Walikuja hapa Jumuiya ya Afrika Mashariki nikawaongoza kuendesha baiskeli, na wao wenyewe waliona jinsi ninavyomiliki usukani wa baiskeli. Kwa hiyo mimi safari hii nitaunga mkono jitihada hizi kwa kuendesha baiskeli, ingawa si kilomita kaka Henry alizozitaja. Kwa hivyo baadaye nitamwita pembeni, hata kama hapa imetoka kwenye media, tutengeneze zile kilomita zetu sisi waheshimiwa, mheshimiwa na kilomita zao. Kwa hivyo tutengeneze mazingira ya kilomita ili tuweze kuendesha baiskeli. Otherwise nimefurahi sana kwa mwaliko huu, na nataka niwahakikishieni tuko pamoja kama wizara kwa chochote, tutasimamia pamoja, tutafanya mashindano haya pamoja na tutaendeleza mengine pamoja. Asanteni sana sana kwa hayo machache. Sasa nikuombe mheshimiwa mgeni rasmi, mlezi wangu na bosi wangu, kabla ya kuingia kwenye siasa hizi, wakati kabla Msaraka hajawa campaign manager, nilikuwa ni afisa pale ofisi ya makamu wa pili wa rais, wakati mheshimiwa balozi akiwa ndo makamu wa pili. Kwa kweli nilikuwa najisikia fahari sana, kwa sababu nilikuwa ninapata fursa ya kufungua mlango na kwenda na nong'oneza, nafanyaje, mambo yanakwenda. Mheshimiwa, nimefurahi na I'm so proud leo umekuwa mgeni wetu rasmi kwenye press hii. Tunashukuru na tunakuahidi tutaendeleza fikra zenu nyinyi waasisi ili tuweze kwenda vizuri na tumsaidie Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.